Naitwa Luckness Mokiwa. Mimi ni mkurugenzi wa Lugwa Company Limited. Pia ni producer kwa siku nyingi kidogo. Mimi ndo nile produce hii Kashinde.
Hizo sauti kidogo kwa sababu wengine wanafanya capturing ya moja kwa moja.
Mimi ndo nile produce hii movie ya Kashinde. Na movie hii tuliirekodia mkoa wa Pwani na tukaenda kuizindulia mkoa wa Pwani, sehemu inayoitwa Filbert Bayi. Sasa hivi tunakwenda kuzindua DVD na hizo DVD zitasambazwa na kampuni kubwa ya Steps Entertainment. Kwa hiyo tarehe 29 mwezi wa 11 tutakuwa pale katika viwanja vya River Road, Kibaha picha ya ndege, kuanzia saa 12 jioni. Kila kitu kiko sawa, tumeshakiandaa, tunaisubiria tu hiyo tarehe. Na pia ningependa kuwakaribisha waandishi wa habari siku hiyo, tuungane pamoja ili mpate matukio yatakayoenda kutokea pale. Napenda niwatambulishe na niwaruhusu washiriki walioshiriki katika Kashinde nao waizungumzie movie hiyo ya Kashinde.
Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa rehema zake kuendelea kutupa pumzi kila siku itoyo leo. Hilo la kwanza. La pili ni washukuru ninyi waandishi wa habari kwamba tunaendelea kufanya kazi kwa ukaribu pia. Hii inaonyesha namna kila mmoja anavyojua thamani ya mwenzake. Lakini tukiingia moja kwa moja kwenye maudhui ya sinema ya Kashinde, Kashinde ni movie fulani ngumu kama jina lenyewe lilivyo. Jina ukiliona Kashinde, mithili ya mtoto anaozaliwa akaanza tofauti na maumbile ya kutoka wakati anazaliwa. Kama mtoto anatoka kichwa basi akaanza miguu, huitwa Kashinde. Basi ni namna ya utofauti wa movie pia iko hivyo. Ni movie ngumu ambayo maisha yaliyozoeleka kumuona mwanamke anastahili kufanya kazi fulani, lakini leo tukamuona mwanamke ndio kondakta, na ni kondakta bora pia. Kama zikawa tuzo za makondakta, basi yeye angepewa tuzo hiyo. Ni kondakta sio konda, eh? Umeona? Kwa hiyo mimi kwenye movie ya Kashinde nimeiona ina utofauti toka kwenye kuifanya. Ilikuwa ina utofauti huo, na hata nilivyoapproachiwa kufanya kazi yenyewe, sababu sinema si yangu, niliapproachiwa vizuri kwamba tunamuita fulani aje ashiriki movie hii. Kwa hiyo nikawa nimeenda kufanya kazi kama fulani. Hata treatment yake ilikuwa iko poa. Nimshukuru producer Sisifu kwa sababu yeye yupo. Umeona vizuri, na chemistry ya washiriki kwenye hiyo movie ilikuwa iko poa, na tulifanya kazi vizuri mwanzo mwisho. Wakipatikana watu wanaojulikana watatu wanne wakaishi ndani ya mwezi mmoja bila migogoro, hasa wanawake au vipi, ni kitu cha kumshukuru Mungu kama sio rehema zake pia. Kwa migogoro hiyo haikuwepo. Umeona vizuri. Kwa hiyo nategemea pia hata migogoro hapa itakuwepo. Na movie kwa mapenzi ya Mungu tena, hii movie inasambazwa na kampuni ambayo ndio kama alikuwa mtetezi wa wasanii, na wasanii wengi walijulikana kupitia yeye. Umeona bwana, Mr. Dilesh Solanki, kampuni yake Steps Entertainment. Kwa hiyo amerudi kwa kishindo cha namna hii kwa movie hiyo ya Kashinde, akiwa na imani kabisa jiwe hili linaweza likakonga nyoyo za watu na tukarudi. Basi na nyinyi pia tunaomba mtupokee vivyo hivyo, ikafe ile kauli, kama sio kuizika kabisa, Bongo Movie imekufa, Bongo Movie imefanyaje? Ile kauli inakwenda kufa kwa sababu ya aliyokuwa amelala sasa ameamka. Kama nimeongea vizuri ni rehema za Mungu, kama nimeteleza basi binadamu akamiliki.
Mimi kwa jina naitwa Flora Mvungi, mwigizaji kama wengi wanavyonifahamu. Na kwenye Kashinde nimeigiza character tofauti kidogo na vile ambavyo nimezoeleka na watu wengi. Kwenye Kashinde nimecheza kama dada fulani ambaye wanaitwaje, dada poa au wao wanaojiuza. Sababu hasa ya kuplay hiyo part ni kuonyesha jinsi gani wanawake katika jamii wengine wanavyoshindwa kustahimili ugumu wa maisha na kuamua kuuza miili yao ili waweze kupata kipato cha kila siku.
Kashinde ni movie ya tofauti sana kama alivyokwisha kueleza hapa GABO. Ni movie ambayo inamuelezea mwanamke kwa jinsi ya tofauti na kumpa nguvu yule ambaye anahisi hawezi tena kwenye jamii. Kwa sababu kuna kazi ambazo zimezoeleka wanawake wanatakiwa kufanya na nyingi zina competition sana kupata. Kwa hiyo wengi wanaona kwa sababu ya natakiwa labda kufanya kazi hii siwezi kupata hiyo kazi, kwa hiyo mimi bora nikajiuze tu au nini nini nini. Lakini Kashinde inakuja kitofauti kama alivyocheza Luckness, kwamba hata conductor anaweza akawa mwanamke pia. It depends on how strong you are na unaweza ukafanya nini. Nini sasa? Na unaweza unaweza kufanya kitu gani. Kuna wengine wanabeba paka zege wanawake. Yaani inategemea na wewe unaweza kitu gani, lakini hakuna kazi ya mwanamke, hakuna kazi ya mwanaume. Kazi ni kazi tu as long as sio illegal na inakuingizia kipato. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mpaka hii Steps Entertainment kuamua kuanza kurudi upya kwa kutumia movie ya Kashinde, kuna kitu wameona ndani yake. Wameona jinsi gani inaenda kusaidia jamii as a whole, lakini pia itaenda kuwarudisha na wao pia. Kwa sababu unajua unapoamua kurudi, unatakiwa urudi na kitu ambacho kina mashiko. And I believe ameona kwamba Kashinde ni movie fulani nzuri, kwanza kuanzia acting, kuanzia casting, lakini pia maudhui ambayo yanaenda kupeleka katika jamii. Tumefikisha ujumbe vizuri, tunashukuru sana producer wetu, tumefanya naye kazi vizuri. Kiukweli tumeenjoy kwenye kambi ya Kashinde, yani kwa kweli sidhani kama kuna msanii ana malalamiko kwenye upande wa production na nini na nini. Kwa hiyo tunashukuru na tunaomba kwamba tuchaguliwe tena kufanya kazi nyingine kupitia hii kampuni ya Lugwa Entertainment. Asanteni.
Naitwa Kambarage Ignatius PA. Habari ya mchana mabibi na mabwana. Nashukuru waandishi wa habari. Binafsi tutakuwa hatuna maneno mengi sana. Kama Steps Entertainment ndo tunaenda kutesti mitambo baada ya kuizima muda mrefu na filamu ya Kashinde. Lakini ningekuwa mimi ndio producer wa Kashinde, hii filamu ningesema never give up, kwa sababu it's all about kuencourage watu waliokata tamaa katika filamu. Iko na vitu vingi sana ambavyo na hakika ni lesson mbali na ajira kwa Watanzania na kwa kila mmoja ambaye atafanikiwa kuiona hiyo filamu kwa namna moja ama nyingine, inaweza ikabadilisha maisha yake, kwa sababu mchango wa kampuni kama kwa jamii ni burudani, lakini pia wapate kitu chochote ambacho kinaweza kikabadilisha maisha yao. Hayo yote tutapata ndani ya Kashinde. Tumeanza nadhani officially kuanzia January hii tuna test mitambo, lakini kuanzia January tutaanza kupokea kazi tofauti tofauti. Karibuni sana na Mungu awabariki. Asante.